Katikati yao kuna kina Sara. Miongoni mwa wamama wanaopaswa kuingia kanisani kuna kina Sara, wanawake wenye imani ambao wana imani hata pale vitu vinavyoonekana haviwezekani. Lakini katikati yao of course ninaona kina Rebeka, wanawake ambao ni wapole, wakarimu, wenye mioyo ya kipekee. Ninaona kina Hana waliojitoa kwa maombi na kuamini kwamba Mungu anajibu maombi yao hata katika nyakati ambazo jamii imewatenga, jamii imewasema na hata kuwabagua. Ninaona kina Debora, wanawake wenye imani, wanawake waliokuwa majasiri kusimama kwa ajili ya kutetea taifa la Bwana. Lakini ninawaona pia kuna kina Mary, wanawake ambao kupitia kwao Mungu ameruhusu vikubwa vitendeke katika ulimwengu wetu. Katikati yao ninawaona kina Ruthu. Kina Ruthu ni wanawake ambao wamejitoa kikamilifu, wanawake watiifu, wanawake waaminifu. Ninaona kina Esther, wanawake ambao walikuwa na ujasiri mkubwa, wanawake ambao waliweza kusimama sehemu ambazo mtu mwingine hawezi kusimama, wanawake ambao waliweza kuvunja protocol kwa ajili tu ya kuokoa jamii yetu ya leo. Nipende kusikia amina zilizojazwa na utukufu wa Mungu kwa mama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa kweli binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa kuniumba mwanamke. Kama kuna mwanamke ambaye anamshukuru Mungu pia kwa kuumba mwanamke, apunge mkono akisema amina kwa sauti kubwa. Naam, kwa namna pekee nipende kuwakaribisha sasa kina baba msimame pamoja na sisi tunapokwenda kufungua kipindi chetu cha leo kwa wimbo nambari 100.
Kanisa lako la Waadventista wa Sabato, kuna jambo unataka kutufundisha kupitia sauti za wana wa kike. Kuna jambo Mungu unataka utufundishe kupitia vinywa vya watoto wa kike siku ya leo. Nitumie mimi kama chombo nikiwawakilisha wanawake hao walioko katika kanisa la Sekei, lakini wanawake wote watakaosimama katika mimbari siku ya leo kukuwakilisha wewe Mungu wa mbinguni, ujumbe ule uliokusudia ukafike katika masikio na mioyo ya watoto wako kwa ajili ya wokovu wa familia, lakini kwa ajili ya wokovu wa kanisa, kwa ajili ya wokovu wa taifa na hata dunia nzima kwa ujumla. Sema nasi Mungu, na tuko tayari kukusikia, kwa kuwa nimeomba kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbona kama mioyo yetu bado imesinzia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupungeni mikono. Basi fungu letu kuu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8, nalo linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukiwa wanyonge na wadhaifu. Tazama, katika masaa haya tunajiweka tayari kulisikia neno lako. Yale yote tutakayofundishwa na kuyasikia kwa siku ya leo, tunaomba yakawe mbaraka katika maisha yetu. Tunamkabidhi mhubiri atakayeenda kutulisha neno lako la uzima. Mungu akatumike yeye kama chombo tu, lakini ukawe wewe katikati yetu. Neno lako likawe baraka kwetu, likatuongoze na kutubariki katika maisha yetu. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake? Hapana. Wanawake? Hapana. Utume kipaumbele chetu. Wanawake? Sauti zenu hata haziridhishi. Wanawake? Hebu tuwasikilize wanaume. Wanaume? Mzee Isaya itabidi arudie tena ili kwamba wanaposema kauli ya jeshi la mwanamume la mtu mmoja waseme kwa ujasiri. Ninapokuwa nikiongea nipende kukaribisha kwaya ya kanisa. Leo ni siku ya ibada, si ndio? Jamani, sio siku ya ibada? Yes, ni siku ya kusifu, kumtukuza Mungu, lakini pia ni siku ya kujisogeza karibu na Mungu. Kwa hiyo leo tutakuwa na vipindi vya kuimba. Usipange kulala. Sisi hatutokuamsha, ila tutakushangaa pale ambapo tunaburudika katika Kristo, wewe umesinzia. Kwaya ya kanisa, karibuni kwa wimbo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, wanawake, utume kipaumbele chetu. Asante. Nipende kuwakaribisheni wote kwa somo la sadaka. Leo ni Juni 20, 2026. Somo hili linasema mahujaji wanaosafiri kwa haraka.
Mwandishi C.S. Lewis aliandika, Baba yetu hutufanya tujisikie furaha katika kusafiri kwa kutupumzisha katika vituo mbalimbali vya kupumzika vinavyotufurahisha. Lakini anatuonya tusifikirie kuwa maeneo hayo kama nyumbani. Tunaweza kuzingatia sana baraka za kimwili ambazo Mungu anatupatia hata tukasahau ni zipi na tunapewa kwa sababu gani. Mali zetu si za kwetu katika uhalisi. Fedha, nyumba, vitega uchumi, mavazi, vifaa vya michezo, samani, mapambo, vifaa na hata talanta tumepewa ili tuzifurahie. Ndiyo, lakini pia ili kutujaribu kuona kama tunazitumia kwa ajili ya mivuto ya umilele au kwa ajili ya malengo binafsi. Tumeitwa, tumefunzwa, tumepewa rasilimali zote na kuwezeshwa ili tuwe mahujaji wanaosafiri kwa haraka. Tumekabidhiwa utume halisi, lakini kwa muhimu sana ili kuwasaidia watu kukaza macho yao kwa Yesu Kristo. Mungu anautegemeza na kuufadhili utume huu kwa talanta na mali alizoziweka kwetu. Upendeleo mkubwa jinsi gani! Hebu na tutumie rasilimali za Mungu kuwatia moyo watu kukaza macho yao kwa Yesu. Kwa kufanya hivyo, sisi pia tunawezeshwa kudumu kukaza macho yetu kwake. Kama Helen Lehman alivyoandika wimbo huu, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Wito. Ni wakati sasa wa kurudisha zaka ya Mungu na kutoa sadaka ya ahadi ambayo tunahimizwa kuipanga mapema na kuitenga kama asilimia ya mapato yetu juma hili. Hebu tumwombe Mungu atusaidie kuishi maisha halisi, tusizuiliwe na tamaa za mambo ya dunia. Tupige mbio na kuweka kando mizigo ambayo itatupunguzia mwendo. Asante kwa uaminifu wako. Karibuni tufumbe macho tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba rafiki yetu Yesu Kristo wa mbinguni, wewe ambaye ni mwaminifu katika maisha yetu ya kila siku, tunajivunia kuja kwako leo kwa sababu tunatambua kwamba ni kwako pekee ambako ndiko tunakwenda kupata pumziko la kweli katika maisha yetu. Tusamehe dhambi zetu, tusamehe makosa yetu, na ibada hii ya leo ikawe ni utakaso wa pekee kwa kila mmoja ambaye yuko hapa. Tunajua umetubariki kwa muda wa siku 6 zilizopita. Umetulisha, umetuvika, lakini umetupatia chakula. Na hivyo leo tumekuja kwako tena kukurudishia. Tunaomba upokee mioyo yetu, Mungu wa mbinguni. Asante kwa kuwa ni mwema. Tunaamini kwamba hautatupungukia. Utakuwa pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Amen.